Sasa maiki, subiri sasa.
Shuleni na amepata mtoto na nimefika hapa nikaona hali halisi na nimefika hapa kuwasalimia. Karibu sana.
Mama tuelezee. Tumsikie mama kwanza.
Mimi naitwa Asha Alfani, ni mzazi wa Ashura Kuti. Kwa hiyo jana nimeukuta ugeni umekuja na pamoja na mwanangu, na ananiambia kuwa mama, mimi nimekuja kuna ugeni huko shuleni, wameniita, nilikuwa nikasijua kipi kinachoendelea. Wakanambia wewe umeshika ujauzito, ila unashukuru umeendelea na shule na umefanya mitihani. Ni nini wewe unaipenda shule, kwa nini umeshika ujauzito? Kwa hiyo yeye ndo akaanza kuwaelezea yeye mwenyewe.
Shida ilikuwa nini? Changamoto.
Changamoto ni ya baba, kawatelekeza watoto. Sasa huyo ameshika kama vishawishi, kwa ninachopata ni kipato ni kidogo. Sasa muda mwingine anaenda shule na mguu, muda mwingine anachompa hakitoshi, kumbe anashika vishawishi. Lakini mimi nilikuwa sijui, najua mwanangu anavovaa majuba, najua yuko sawa tu. Na hata kliniki hajawahi kwenda hata siku moja. Namkuta nipo, lakini huwa nafanyaga biashara kwa kila ikifika saa 10 nafanya biashara barabarani, nachoma vitumbua ili kusudi nipate riziki ya kula na wanangu.
Na wewe ulikuwa wapi?
Sasa hawa Mbande ilipofika form 4 walikuwa wanarudi mpaka saa 12, saa 1, huwa wanajisomea wenyewe na huwa wanasindikizwa na walimu muda baada ya kutoka. Sasa mimi nilikuwa sijagundua mpaka alivyokuja kuniambia mama, tumbo inaniuma, kwani ni nini? Anasema mimi nina ujauzito. Kwa nini usiniambie? Akaniambia mimi nilikuwa naogopa kukwambia kwa sababu unanisomesha kwa kalaa. Alafu je, nikikwambia mama, je utanisaidia unaweza kunifanya vyovyote vile? Nikamwambia basi. Tukaondoka hospitali kwenda kula, naulizwa ganda, nikamwambia ganda alipo. Kwa sababu mimi nilikuwa sielewi kama na ujauzito. Ila madaktari wakampokea, wakaanza kumpima vipimo tena upya. Akajua pengine tumbo tu, kwa sababu mimba ni ndogo, pengine amekula vidonge. Kumbe ile mimba ndio ikishafikia ujauzito wake na tarehe ya kutoka kupata ule mtoto. Kwa hiyo amejifungua, tukarudi hapa nyumbani. Alivyokaa muda kama wa wiki 2, nikamwambia mtoto mwache nyumbani kaendelee na masomo. Kwa hiyo ndo akawa ameenda shule kuendelea na masomo, ila mtoto nabaki naye mimi nyumbani kuanzia asubuhi mpaka muda anaporudi saa 10 au saa 11, pengine saa 1. Kwa hiyo jana ndo sijajua huko walimu kama alikuwa ameongea nao vipi, ndo nakuta jana na ukuta ugeni.
Tunafahamu kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mama, tunafahamu alivyoingia madarakani, kati ya vitu ambavyo alivifanyia kazi ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanatoa mwongozo kwenye elimu. Kuna makundi ambayo yalikuwa hayaruhusiwi kuendelea na shule kutokana na changamoto mbalimbali, ikiwemo na watoto ambao wanapata ujauzito walikuwa hawaruhusiwi kuendelea na mfumo ule wa kawaida wa elimu. Lakini Rais Samia yeye alipofika alihakikisha kwamba wale watoto hawabaki nyuma kwenye kupata nini, kupata elimu, na kwamba kwa sababu tunajua sisi tunajua kuna changamoto mbalimbali za kijamii, na mama hapo umeielezea kwamba tuna shida kubwa ya malezi kwa watoto wetu. Kwa hiyo watoto wetu hawa wanapata hizi changamoto, sio wengi wao sio kutokana na matakwa yao, ni kutokana sisi kama wazazi hatutimizi majukumu yetu, na kama ulivyosema baba yake ametelekeza familia, umaskini umekithiri. Sasa watoto hawa wanajikuta wanaingia kwenye mtego wa kufanya vitu pengine wangekuwa na malezi mazuri, familia ingekuwa imetengamaa, imeshikamana hivi, pengine asingepita hizo changamoto. Sasa Rais kwa kujua hilo akasema kwamba hawa watoto wanaopita hizi changamoto waruhusiwe kuendelea na mfumo wa nini shule, kwa sababu hatuwezi kuvunja ile cycle kwa kusema kwamba tuwakataze. Sababu tukakataza mtoto asipoendelea na shule, elimu ambayo anaitaka, Sasa ule pengine ile umaskini utaendelea pia kwa watoto wake, ama jinsi ya kulea mtoto pia inaweza kawa ni changamoto kubwa zaidi. Lakini mimi binafsi nilifurahishwa na ujasiri wa huyu binti kwamba pamoja na hili hakuacha kuendelea na shule na hakuacha kwenda kumalizia mitihani yake. Kwa hiyo tumekuja hapa kumpa moyo, na nina imani hii ndio ujasiri ambao Dr. Samia, sio na imani, nafahamu huu ndio ujasiri ambao Dr. Samia anataka kuwapa mabinti wa Kitanzania kwamba wajiamini, wajitambue na wapate fursa ya kujiendeleza. Mazingira yetu mazingira yana changamoto nyingi, lakini kupitia hili ambalo amelifanya Mheshimiwa Rais na maboresho mbalimbali anayoifanya kwenye miundombinu ya elimu ambayo inatoa fursa kwa vijana wetu, watoto wa kike na wa kiume, kuweza kujiendeleza, na wanapopitia changamoto mbalimbali bado serikali inawaangalia jinsi ya kuwasaidia, kwa sababu mama, mtoto huyu akipata elimu nzuri anaweza kumtunza mtoto wake, lakini pia atakuwa na uwezo wa kutunza yeye na familia.
Kabisa kabisa.
Lakini hii haizuii sisi kusema kwamba kama wazazi, kama jamii, bado tuna kazi kubwa ya kufanya kuwasaidia watoto wetu kulelewa kwenye mazingira ambayo ni sahihi, ambayo ni bora, ambayo yatawasaidia kuweza kufikia ndoto zao, ndoto zao zisikatishwe na changamoto hizi. Lakini changamoto hizi sio sababu ya watoto wetu kuwarudisha nyuma. Sasa kuna mambo kadhaa lazima tuyaseme, kama nilivyosema hapo awali kwamba serikali ya awamu ya sita imejikita katika kuboresha miundombinu, na tumeona jinsi ambavyo kuna shule zinajengwa, mabweni yanajengwa, kuanzia shule ya msingi mpaka sasa hivi form 6, kuanzia kidato cha kwanza mpaka form 6. Kuna sera ya elimu bila